Yesu asifiwe. Kwa hiyo Jehoshaphat anaenda mbele za Mungu, anaomba, anamwambia Mungu, number 1, sina uwezo wa kukabiliana na jeshi hili, sina uwezo wa kupambana na mchepuko huyu. Ayayayayaya. Oh, nikimwangalia ni mzuri kuliko mimi, nikimwangalia ana shepu kuliko mimi, nikimwangalia na miguu ya chupa ya bia kuliko mimi, nikimwangalia amesoma kuliko mimi, nikimwangalia ana kazi nzuri na ana pesa kuliko mimi. Hilo ni jeshi limekujia mama, hilo ni jeshi limekujia baba. Na ukiliangalia ukajilinganisha na qualifications zako, unaona kabisa hapa nimeshindwa, unaona kabisa hapa uwezo sina. Sasa wakati unapojikuta kwenye situation kama hiyo, unapojikuta mahali ambapo ukimtazama adui yako ni kama ana nguvu kukuzidi, ukimtazama adui yako ni kama ana uwezo kukuzidi, ukimtazama adui yako ni kama ana qualification kukuzidi, badala ya kuzimia moyo, mgeukie Jehova, Simba wa kabila la Yuda. Badala ya kuzimia moyo, mgeukie Bwana. Yeye ni nguvu zako, yeye ni mwamba imara, yeye ni ngome yako, yeye atakutetea, atapigana vita yako, ataenda front, atapigana na huyo adui, ataenda mbele, atang'oa mapigo ya shaba, atang'oa malango ya chuma, na atahakikisha unashinda hiyo vita. Alikuwa na mahusiano na Mungu. Kama ni miaka ya leo ama ni kwenye Agano Jipya, tungesema Jehoshaphat alikuwa ameokoka, alikuwa anamjua Mungu wa Israel. Mungu wa Israel alikuwa ni Mungu wake, Mungu wa Israel alikuwa ni baba yake. Na ndio maana anapojikuta mahali pazito kama hapa, anakimbilia kwa Mungu, kwa sababu alikuwa na personal relationship with God. Lakini pamoja na kuwa na mahusiano binafsi na Mungu, bado alijikuta kwenye changamoto ambayo hajui cha kufanya. Alijikuta kwenye changamoto ambayo hana uwezo wa kupambana nayo. Haleluya! Kwa hiyo kumbe kuokoka na kuwa na mahusiano na Yesu, haimaanishi hutakutana na changamoto. Kumbe kuokoka na kunena kwa lugha haimaanishi hutakutana na mambo magumu kwenye maisha haya. Yesu anasema duniani mnayo dhiki.